Na yeye siku moja anaitwa Senator Gloria Orwoba Mkisii kutoka kule Kisii. Mpigeni makofi, ndio hiyo hapa.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu we, tembea na Yesu. Unajua sisi 2025 tulitembea na Yesu, akatushika mkono. Ndio kwa maana hata kama tumefukuzwa bado tuko uhai. Tunasimama kanisa, tunasifu Yesu. Kwa hivyo nikiwaambia tembea na Yesu si mchezo. Mumesikia vile tumeambiwa hapa na pastors. 2026 is the year of what? Rebuilding. Mlikuwa mnafikiria sijui kusisikii Kikuyu. Unajua sisi ni cousins. Nimetoka pale Kisii, mahali panaitwa Bobasi constituency. Na huko Kisii mambo ni kama tu hapa Kiambu. Mambo ni kama tu huko Mount Kenya. Huko Kisii mambo ni one term. Mambo ni one term. Mtu asikudanganye. Huko Kisii pia sisi tunasikiza ground. Hapa mbele tutawaonyesha vile ambavyo tunasikiza ground. Kwa majina naitwa Gloria Orwoba. I am a nominated senator in the Republic of Kenya. Just like Rigathi Gachagua is the deputy president of this our country called Kenya. Hata mkisema muna impeach, sijui mnafukuza, sijui muna remove, mnafanya, watu wamesema deputy president ni Rigathi Gachagua. Na huko mahali nimetoka mpaka Nairobi ukitembea watu wamesema nominated senator ni nani? Gloria Orwoba. Kwa hivyo sisi tunaendelea kutembea na Yesu na tunaendelea kusema maneno ya rebuilding Kenya. Mmesikia vile ambavyo tumeongeleshwa leo? Maneno ya rebuilding Kenya kama yule Nehemiah. Sisi tuko mbele. Your Excellency, I believe very strongly what they are calling an impeachment was not an impeachment. God was preserving you so that you can lead the rebuilding of this country. Amen. God was preserving you so that you can go to the front line and lead the united opposition among other leaders to rebuild this country called Kenya. And all the other things you are seeing. Hizi vita zote zenye unaona ndio tumeambiwa hapa. Adui ni wengi na wanatembea na sisi, wanakaa na sisi, lakini tunafaa kujua kuwa hii safari ni refu. Safari ya kujenga Kenya ni refu. Wale walikuwa wanasema, oh, mtachoka, you will forget Rigathi Gachagua after 20 days. Oh. Sasa tukikaa kuangalia runinga, tunangoja kusikia Rigathi Gachagua amesema nini. 2020 26. Kabla sijaleta salamu kutoka kule Kisii, nilikuwa nataka niongee kuhusu maneno ya Lamu. Jana tumeona women rep wa Lamu wamesimama kujaribu kutuimbia maneno ya two term sijui nini, lakini kitu ambayo amesahau, hajui kazi yake huko Lamu. Mimi kama mama ambaye ako na watoto, wacha niwaambie huko Lamu wamama wanakufa wakienda kuzaa, watoto wanakufa pale wakizaliwa Lamu. Lamu is the county that accounts for more than 60% of maternal deaths in this country. Alafu unapata kiongozi ambaye amepewa kura na hao wamama na hao watoto ambao wanakufa kwa hizi hospitali, anasimama katika jukwaa anaanza kusema sisi hatujali, mara two term. Wewe kwanza rudi huko Lamu kaangalia wale wamama ambao wanakufa. Pesa mnakula ya NGCDF badala muangalie maneno ya wamama. Mimi mnajua nimechampion kitu ambayo tunaita period poverty. Si mnajua, mmeniona nikipatiana zile masanitary pads. Huyo Muthoni mmoja kwa simu yangu Hata nikitaka niuonyeshe ma message ambazo amekuwa akinitumia. "Oh mheshimiwa, tafadhali leta zile sanitary pads na kuomba ukuje tupatiane." Badala aende kutafuta njia ambaye atasimamia wale wasichana wa Lamu na wamama. Kazi ni kutembea left, right na center akienda kuuza sera ambayo hata hajui ni nini. Akisema tutamuulize sanitary pads mumepatia wamama. Akisema tutamuulize wale wamama wanakufa pale kwa sababu wameshindwa maneno ya Linda Mama imetolewa. We must honestly as leaders, na mimi ni mama ambaye leo nimepata hii nafasi ya kuongea kwa hii jukwaa. Wale aspirants wote mumesimama hapa, uongozi ni Mungu anatupatia, lakini nayo tukichezea huyo uongozi vile ambavyo naona watu wameanza kuchezea hiyo uongozi, lazima tupigane, tuchukue hiyo uongozi, turudishe hii nchi mahali ambapo inafaa kuenda. And that rebuilding of this country will be done by the united opposition led by our leaders. Among them is Rigathi Gachagua. And mimi today from Kisii nataka niwaletee salamu kutoka huko Gusii region, kutoka Our Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i. We are together, Your Excellency. Mtu asikwambie kitu Kisii, sisi tuko na wewe, na mtu asikwambie anything. In Kisii, we know we have numbers, we know tunaweza kukomboa nchi, tutaendelea kupanga hiyo safari ya United Opposition, lakini mtu asikudanganye ati sisi tumetoka kutoka United Opposition. Sisi tuko United Opposition na tunasimama na all the leaders of United Opposition. Among them is you, Your Excellency Rigathi Gachagua, my deputy president, the people's deputy president. Asante sana.
Asanteni sana Senator Orwoba, thank you very much. Tukimalizia sasa, tuko na seneta kutoka Murang'a.